Idadi ya wakazi wanaohitaji chakula cha msaada katika jimbo la Marsabit inaendelea kuongezeka kutokana na hali ya kiangazi inayoendelea kushuhudiwa. Tatizo hilo aidha limechangiwa na mfumuko wa bei za bidhaa nchini, na sasa wengi wa wakazi wanahamia kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia angalau kutafuta riziki, hali kadhalika malisho kwa mifugo yao. Idadi kubwa ya wakazi ambao wengi wao ni wafugaji kwa sasa wanategemea vyakula vya msaada, kwani hawawezi kumudu gharama ya vyakula hivyo.
Tuko na shida ya maji, jilali imetumalizia mali, mbuzi. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na mbuzi mingi, sasa nimebaki sababu ya jilali, nimebaki na 8 tu peke yake. Hata shida ya maji tuko nayo.
Familia za wafugaji waliowapoteza mifugo yao kutokana na makali ya ukame zimekuwa zikishindwa jinsi ya kuzishughulikia jamaa zao baada ya kuwapoteza mifugo ambayo kwao huwa ndio kitega uchumi.
Hali ya ukame misidi mbeleni, sisi ya mchungaji ng'ombe na ngamia na mbuzi. Sisi za mbeleni imetegemea zaidi mbuzi, lakini mbuzi imeisha ajili ya ukame. Haya ng'ombe imeisha. Saa hii ngamia kidogo nabaki, nusu imeenda kwa jilali. Jilali imepotisha, hakuna kunyama, hakuna kitu wa kukula.
Kulingana na waziri wa fedha nchini Ukur Yatani, serikali itawashughulikia Wakenya wote wanaohitaji chakula wakati huu baada ya kushuhudiwa kwa ukame wa muda mrefu.
Kuna shida ya maji. Mimi nitaenda kuzungumza na rais wetu, tutakaa tuone vile tutaangalia watu, hasa si watu wa Marsabit pekee, watu hapa kaskazini, kutoka Mandera, kutoka Wajir, kutoka Turkana, sehemu ya wafugaji wote kuna shida, lakini tutaenda kushughulikia mambo ya chakula na maji na nyasi ya kusaidia hata mifugo.
Mashirika ya serikali na yasiyokuwa kiserikali yamekuwa yakitoa msaada wa vyakula kwa waathiriwa wa baa la njaa katika jimbo la Marsabit, japo msaada zaidi unahitajika. Wiki mbili zilizopita, shirika la chakula duniani WFP lilikuwa limetangaza kuhitaji dola milioni 130 za Kimarekani kushughulikia uhaba wa chakula humu nchini.